أهلا وسهلا ومرحبا بكم في اليوم، اليوم كبيرة، اليوم جميلة جدا، فضلا في المباراة، فضلا في الميدان. بنجامين ويليام مكابا، ناني سيمبا سبورتس كلاب مجان راجا كاسابلانكا يجي من صعود أطلس المغرب في المجموعات في القورة الأفريقي إن شاء الله. سيمبا أحاسب إن شاء الله في المباراة اليوم. وأنا خميس جيارة، hii ni Simba Fans TV، niko na Michael Isaya nyuma ya kamera na kukaribisha kwenye mchezo wa ligi ya mataifa barani Afrika. Simba Lunyasi wakiwakaribisha Raja Club Athletic katika dimba hili la Mkapa. Kwa hakika kwa Mkapa hatoki mtu, kikubwa ni kimoja, kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho sisi tunafanya, na kwenda kuzungumza na mashabiki ambao wamejitokeza katika dimba hili la Mkapa. Lengo ni kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Raja. Hatoki mtu, fuatana nasi mpaka tamati ya mazungumzo haya. A King of Pemba, remember the name, enjoy the game. Nifuate nikazungumze na mashabiki. Kazi iendelee. Ligi ya mabingwa barani Afrika 18 mwezi wa pili 2023 ndio leo. Ile siku ambayo watu walizani haitafika imefika. Ile siku ambayo watu walizani Raja hatadhalilika imefika. Ile siku ambayo Simba ataonesha umwamba wake hapa katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa. Kwenye kipaza ni mimi Khamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Nazungumza na shabiki wa klabu ya Simba ambaye amefika hapa katika dimba la Mkapa. Lengo ni moja tu, kuishuhudia kwa macho yake mawili timu yake bora kabisa ambayo inafanya vizuri, si hapa nyumbani Tanzania, lakini si nje ya mipaka ya Tanzania. Kaka, habari yako?
Asalamu, habari vipi?
Uko poa kabisa?
Mimi niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Candidus Dito.
Nani?
Candidus Dito.
Candidus.
Yes.
Unatokea pande gani Candidus?
Natokea Gongo la Mboto, Kisarawe.
Gongo la Mboto Kisarawe.
Yeah.
Ni kweli kweli mpaka kufika hapa.
Ndio, ni parefu kidogo.
Hebu tuambie kwanza life ikoje? Jua kali kweli kweli Dar es Salaam.
Kwa Dar es Salaam jua kali kawaida na joto kwa Dar es Salaam ni hali ya kawaida tofauti na mikoa mingine. Kwa hiyo ni hali ya kawaida.
Wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mechi ya tarehe 18 ndio leo. Ilikuwa ni miezi, ikafika miwiki, ikafika siku na sasa ni leo. Masaa machache yamesalia kuelekea mchezo wetu dhidi ya Raja Club Athletic. Kama mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza katika dimba hili la Mkapa, tueleze
Mechi ya leo ni ya kawaida na Simba unajua ni nyumbani, ni nyumbani. Kwa hiyo Simba yuko nyumbani, lazima atashinda. Kikubwa ni pointi tatu. Kwamba iwe goli moja, iwe goli mbili, iwe goli ngapi. Kikubwa pointi tatu lazima zibaki nyumbani. Na lazima Simba ashinde. Yeah.
ushindani wa ligi ya mabingwa msimu huu unauonaje? Simba yupo grupu moja, yeye na Raja Casablanca na Vipers pamoja na Horoya.
Simba anapita. Yaani kwa mechi ya saizi na yani kwa kundi lake jinsi lilivyo ninavyoliona mimi, Simba ana uwezo mkubwa wa kupenya na kaafika hatua nyingine. Hana mpingamizi mkubwa sana. Hamna upingamizi mkubwa.
Na unauzungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ni kawaida sana. Mchezo wa leo ni kawaida sana na mchezo wa leo ni muhimu, lazima Simba ashinde.
Nani na nani unamuona anakwenda kuonyesha maajabu yake katika uwanja huu wa Mkapa?
I say. Yaani kwa ujumla timu ya Simba, yani huwezi kusema nani atafunga nani hatafunga. Kwa sababu kiujumla ukiangalia mchezo wa Simba na timu jinsi alivyo, yani ni huwa wachezaji wanacheza kwa timu, kwamba hawamtegemei fulani ndo ashinde. Wao wanacheza kwa timu. Kuanzia ukiangalia kiungo cha katikati, kwa hiyo ukiangalia wale Sako, sijui Mzamiru, sijui Boko, nani yoyote yule anaweza kashinda. Kwa hiyo usimtegemee fulani ndo atashinda. Hatuna hiyo. Sisi tunaangalia yani kuanzia safu ya ulinzi wa kati kwenda mbele, yoyote anashinda. Kwa hiyo hatuna mshambuliaji maalum.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Tuendelee kuishabikia Simba. Simba ndo klabu bora Tanzania. Hamna klabu bora nyingine.
Nikushukuru sana.
Simba ndo anayewakilisha Tanzania.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bana, huyo ni shabiki, nazungumza na shabiki wa klabu ya Simba mwingine ambaye amevaa kofia hapa imeandikwa Simba chama langu. Bana, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Alex.
Emmanuel, pande gani unatokea?
Nimetokea Singida.
Singida.
Ndio.
Singida sehemu gani? Uguno?
Singida Kijota.
Kijota.
Ndio.
Hebu tupe salamu za Singida kwanza.
Safi tu.
Namshukuru Mungu tuko poa. Tumefuata timu yetu kwa ajili ya kuja kuishangilia. Mimi ni mshabiki wa Simba damu damu.
Sawa, leo mnakwenda kucheza dhidi ya Raja Club Athletic, Raja Casablanca, timu ambayo haijawahi kucheza na klabu ya Simba kwenye makaratasi, kwenye rekodi na historia, wala hawaufahamu uwanja huu wa Benjamin Mkapa.
Siwezi nikajua sana kwa sababu inabidi tu tusubiri dakika 90 ili tuone matokeo yanavyoenda.
Kwani una imani na timu yako?
Ana imani sana ila
Sasa mbona unasema huwezi kujua?
mpira ni matokeo. Siwezi nikajua sana au siwezi nikasema sana labda tunaweza tukashinda au vipi. Maana
Raja Al Ahly kafungwa hapa.
sawa, ila mi kikubwa mi naitakia tu timu yangu ushindi na imani tunashinda. Kwa Mkapa wanasema hatoki mtu.
Wanasema Waswahili mavya kale hayanuki, ndicho ambacho kinakwenda kutokea katika dimba la Mkapa. Ile kauli ya pom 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 kidedea inakwenda kurejea tena katika dimba hili la Mkapa. Hamasa imefanywa kutosha toka siku ya uzinduzi hadi leo tarehe 18 ya mwezi wa pili 2023. Simba dhidi ya Raja Club Athletic, Raja Casablanca. Niko na mashabiki wa klabu ya Simba katika dimba hili la Mkapa. Mimi ni Todo Santos Samis Jiyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Michael Saya nyuma ya kamera. Vuvuzela hili hapa anakwenda kulipuliza, alafu ndo tunakwenda kuzungumza. Habari yako baba?
Safi safi kaka, kama kawaida.
Kwema kabisa. Emlipulize kwanza,
Hii ni hatari blaza.
au sio?
Hii ni noma, zaidi ya noma.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Jackson aka wanapenda kuniita pale tawi la Simba Momblati, Sako wa Bongo.
Sako wa Bongo.
Sako wa Bongo. Ukifika ukiuliza Sako wa Bongo utaletwa hata na mtoto akiwa mdogo hivi.
Umefanana naye mzee, umefanana naye kweli kweli.
Ndio hivyo, ndio maana na mimi nilipokea hilo jina vizuri walivyoniambia nafanana na Sako.
Ndugu yako nini?
Sio ndugu yangu, yeye Msenegali, mimi Mtanzania. Ila watu wamenifananisha na Sako na mimi nikalipokea nionekane na muonekano kama wa Sako. Ndio maana hapo ukiangalia shati langu nyuma limeandikwa Sako, ukicheki hapa nimeandika Sako. Kwa hiyo namkubali Sako sana.
Hebu tuambie, leo mnakwenda kucheza dhidi ya Waarabu kutoka kaskazini mwa Afrika, na wazungumzia Raja Casablanca, timu ambayo haijawahi kucheza dhidi ya Simba katika uwanja huu. Leo mchezo unakwenda kuwa wa namna ipi?
Raja Casablanca sio wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri sana. Na ukiwazungumzia Raja Casablanca ni vigogo wakubwa hapa Afrika. Ukiachana na Simba naye ni kigogo mkubwa sana hapa Afrika. Ila Raja Casablanca ni level za juu sasa na Simba tu. Lakini hapa kwa Mkapa nakwambia huyu Raja Casablanca lazima akae kwa sababu amekaa kigogo mkubwa kuliko yeye. Al Ahly National hapa amekaa. Amekaa kwa Mkapa. Na huyu ninavyokuambia leo huyu atoki anakula goli 3 hapa kwa Mkapa. Hapa ndo atoki mtu. Na sisi ndo wana Simba na hapa tunasema hapa atoki mtu. Lazima wakae, yani watake wasitake, hapa lazima wakae.
Hamasa ambayo mnaifanya mashabiki kuweza kujitokeza katika uwanja kuweza kuisupport timu yenu, kama mashabiki mna lipi la kuweza kuzungumza?
Sisi kama mashabiki, na ndio maana mwitikio umekuwa mkubwa kutokana na Simba ni timu kubwa sana. Na ndio maana unaona mwitikio mkubwa na watu kweli wameitikia na watu wazidi kurejea hapa, wanazidi kuingia ndani ya dimba. Natumaini leo tutaujaza uwanja huu.
Hebu tuambie sasa, leo mchezo unakwenda kuwa vipi baada ya Simba kuweza kuwa na rekodi nzuri hapa katika michezo ya kimataifa?
Sisi rekodi yetu itaendelea kuendelea kwa sababu Simba ina rekodi nzuri kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Na leo rekodi yetu itaendelea kusimama pale pale. Huyu Raja Casablanca lazima akae, lazima atulie. Hawezi kutusumbua kabisa. Hapa machinjioni lazima atulie, lazima akae.
Pape Ousmane Sakho ambaye umemweka katika paji la uso, Chama, Moses Phiri, Jean Baleke, lakini na wachezaji wengine ambao watapata nafasi, unahisi utamu wa mchezo utakuwaje?
Leo mpira utakuwa mtamu kutokana na kuna mwingine yule ambaye tukwenda naye kule, nadhani unamjua.
Saido.
Huyu Faza Bujumbura leo hapo lazima atakiwasha. Kwa hiyo ataongeza nguvu maradufu. Kwa hiyo natumaini leo mchezo utakuwa mzuri na hatimaye tutapata matokeo.
Mzungumza na kocha Juma Ramadhani Mgunda pamoja na Robertinho Vieira.
Kocha mimi naona kocha wote tayari wameshakuwa na muunganiko mmoja na wote wapo kwa ajili ya kuisaidia Simba. Natumaini leo watapanga kikosi vizuri, Simba itafanya vizuri.
Zungumza na viongozi pamoja na wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba.
Viongozi wetu tunawasapoti sana, tunawakubali sana, na kutokana na kama Ahmed Ally huyo afisa habari wetu anahamasisha toka aje kwenye kuwa mwafisa habari wa Simba. Simba yani ameunganisha mashabiki wengi zaidi.
Ameunganisha mashabiki wengi zaidi, na ndio maana akitoa muitikio watu tunaitikia kwa Mkapa, tunajaa zaidi ya mara ya kujaa yani.
Bana, namalizia na kitendawili. Tumezungumza lakini siwezi kukuacha hivi hivi. Kitendawili.
Tega.
Nitege.
Tega tega.
Nitege.
Tega.
Ikishuka irudi.
Tega.
Ndio kitendawili cho nakwambia, ikishuka irudi.
Ikishuka irudi. Hapo nimeshindwa. Hapo nimeshindwa.
Kweli?
Ikishuka irudi. Hapo bado hapo kidogo hapo hiyo nimeshindwa.
Umeakanyaga kama mandonga.
Hiyo ya hamna. Sijakanyaga sema hiyo. Hiyo nimeichemka kidogo.
Au sio?
Ndio changamoto zenyewe.
Nikupe nyingine nikuache?
Nipe nyingine, nipe nyingine.
Nyingine unaitaka?
Nipe nyingine. Ilete. Ilete, ilete, naisubiri.
Bana, nampa kitendawili. Akikiweza atakuwa ni noma sana. Mgeagea na upwa
Mgagana.
na upwa.
Mgagana na ukwa.
Mgeagea na upwa.
Mgagana ukwa. Bwana brother, tuishie hapo, nimechemka.
Tuishi hapo.
Wewe umeshinda.
Umeakanyaga.
Umeshinda.
Umeakanyaga.
Umeshinda kaka mkubwa.
Bana, nikupe mkono wa kwaheri na asante sana.
Poa, haina shida kaka, pamoja.
Bana, huyo ni Mr. Sako, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Tumezungumza machache kuelekea mchezo wetu dhidi ya Raja Casablanca. Nikwambia kwamba naendelea kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza hapa. Usituache, kikubwa ni kufuatilia Simba Fans TV. Mimi ndo yule Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Hamis Jayara. Niko na Michael Saa nyuma ya kamera. Nazungumza na dada hapa machache kuelekea mchezo huu. Dada, habari yako?
Njema kabisa.
Angalia kamera sasa, waangalie wa Tanzania pale. Kwa nani?
Kwa majina naitwa Narjis binti Msami.
Nani?
Narjis Abubakari Msami.
Naljis. Bana, una jina la Kiarabu. Una asili asili ya Uarabu nini?
Tuna Tanga Tanga hivi.
Tanga Tanga hivi. Yaani kama inakuja afu inakataa.
Pana ndio hiyo yenyewe Tanga. Yaani Tanga si ndo Arabu wenyewe.
Au sio? Bana, umependeza cha kwanza.
Asante, asante.
Leo nataka uniambie umevaa uzi wa Visit Tanzania, klabu ya Simba ambayo inafanya makubwa katika dimba hili la Mkapa. Kwa mbali ukiangalia pale pameandikwa Benjamin Mkapa Stadium, machinjioni.
Hatoki mtu kwa Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Kama mashabiki wa klabu ya Simba, hamasa ambayo inawafanya mfike hapa katika dimba hili ni nini?
Kikubwa tunamshukuru, tunamuomba Mwenyezi Mungu kama tulivyomuomba Mwenyezi Mungu kuanzia majuzi nini hamasa na nini, lakini kubwa hapa lilobaki ni moja tu. Yaani sisi wa mnajua mashabiki sisi kwenye tunataka tu play part yetu kuishabikia timu, kuwapa hamasa wachezaji, na sisi kitu ambacho kimebaki kimoja ni wachezaji wetu kujituma, kupambana, kupambania timu, kupambania taifa letu. Pointi tatu muhimu ndio kitu cha muhimu.
Na unahisi pengine leo utakuwa ni mchezo wa aina gani kiushindani zaidi?
Kiushindani mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Raja, tukizungumzia katika timu bora Afrika, Raja nayo imo, ingawa na sisi Simba ni timu bora. Yaani kiukweli mchezo hautakuwa mwepesi, lakini pamoja na kuwa mchezo utakuwa mgumu, Raja wakubali, wakatae, watake, wasitake, pointi tatu wataziacha hapa.
Na unahisi nani na nani leo anakwenda kuonesha umwamba, anakwenda kuleta burudani pale katika dimba la Mkapa?
Pale bwana, sisi vijana wa burudani tunao wengi. Kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Moses Phiri Generali.
Fimbo ya
Kuna Pape Osman Sako. Wako wengi, wako wengi jamani. Kuna Mzamiru Yassin, wako wengi. Yes.
neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Mashabiki, neno langu ni kwamba tunapoingia uwanjani au mpaka tunafika hapa tumekuja kwa ajili ya jambo moja tu, kuisupport timu. Yaani sisi tunatakiwa tushangilie mwanzo mwisho. Ndani ya dakika 90 sisi tunatakiwa ni kushangilia tu. Hakuna kupumzika mpaka dakika 90. Basi, asante sana.
Nikushukuru sana. Yes, huyu hapo mshabiki ama shabiki wa klabu ya Simba akitamatisha hivyo dakika ya kwanza mpaka dakika 90 waweze kushangilia. Raja Casablanca ameyakanyaga, ameingia choo cha jeshi. Tukutane dakika 90 katika dimba hili la Mkapa. Naeka maiki chini ama kipaza chini. Michael Isaya nyuma ya kamera, naitwa Khamis Jayara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil.